Ukikutana na zile comment nasema hakika mbona kama hatukuelewi hivi, mbona kama fulani unasema ukaze na nini, vitu kama hivyo, watu wanazidi kupata mashaka. Hivi ukiona comment kama hizo unajisikia?
Sasa wao wenyewe wamehubiriwa kuwa dhambi ni mbaya, mpaka leo hawajaacha. Si waelewe tu kitu kidogo hicho, watakuja kunielewa mimi huko. Mimi mwenyewe kuna muda sijielewi, yani naona maisha yananichanganya, wewe utanielewa. Wazazi wangu wenyewe kuna muda hawanielewi, walionizaa, wewe utanielewa. Walimu wamekufundisha toka muda mrefu huko darasani, hujaelewa, sasa hizi unahangaika na maisha, utakuja kunielewa mimi?
Mtazamaji wa 69 Media, sasa hivi tuko na moja kati ya makomedian wakubwa kabisa, Hakika Ruben in the house hapa 69. Tumefika vizuri kabisa 23 kwenye nguo yake. Nakuaje bro?
Fiti.
Kabisa.
Ni unyama.
Unyamwezi sana.
Unyade.
Kuna watu wajiuliza hivi kwa nini Hakika huwa anaongea kiupole sana lakini maneno yake anakuwa anachoma sana yani.
Sasa si unazaliwa huko hivyo. Kuna mtu anachagua kusaundi kama Mchaga au kusaundi kama Muhehe au kusaundi Kizanzibari. Ni unapofikia wale watakupa saundi usaundije. Kwa hiyo unazaliwa hivyo. Hilo swali ni la kuwauliza watu wa Iringa.
Kwamba ndio lafudhi ya Iringa iko hivyo.
Mwenyewe nilizaliwa tu nikakuta hivyo, utaratibu ni kuongea taratibu. Basi mimi nipenda sana niwe naongea haraka haraka, lakini basi nikatumia iliyopo.
Kwa content zako mara nyingi huwa wanaongelea issue ya mahusiano, watu ku break up kwa pamoja. Mara nyingi huwa wanasema umeniacha, sio nani. Kuna vitu fulani huwa wanaongea kwa watu ambavyo vinawagusa. Pengine walikuwa wanatamani kufahamu labda hivi ambavyo wanaviongea ni vitu ambavyo ushawahi experience kwenye maisha yako.
Kuna vingine nimevi experience, vingine tu nakuwa tu na experience from other people's, yeah, kutoka kwa watu wengine. Kwa sio lazima vyote uvipitie.
Na huwa unatunga ukiwa ndani au ni vitu ambavyo vinakuja tu direct?
Natunga nikiwa chooni, muda mwingine washroom ndo sana, na usiku wa manane zaidi.
Okay, hivi karibuni kuna content moja ulipost and then ukasema jamani au niwe na kaza guys. Kwa nini useme au uwe na kaza? Maana yake wewe haukazi au kuna namna ya kukaza wewe ambao unaifahamu?
Mimi si kazi, yani siwezi, sisi tuliko kulia tumekulia mazingira ya ulokole.
Okay.
Kwa hiyo ni muda mwingi unakuwa tu mstaarabu, mpole. Sasa hiyo inaleta tafsiri kama umelegea. Unaona bwana, kwa hainiathiri chochote. Ndio nikawa tu nawazungusha zungusha akili. Wao si hawana akili. Nikawa au niwe nakaza. Unajua tu hata wewe unakaza. Leta ufala sana.
Unaona kwenye comment pale.
Sasa sijui wao wanapata shida gani. Ukikaza we inatosha. Sio lazima taifa zima likaze. Yeah, lazima wengine wawepo wasample.
Hivi ukikutana na zile comment nasema hakika mbona kama hatukuelewi hivi, mbona kama fulani unasema ukaze na nini, vitu kama hivyo, watu wanazidi kupata mashaka. Hivi ukiona comment kama hizo unajisikia?
Sasa wao wenyewe wamehubiriwa kuwa dhambi ni mbaya, mpaka leo hawajaacha. Si waelewe tu kitu kidogo hicho, watakuja kunielewa mimi huko. Mimi mwenyewe kuna muda sijielewi, yani naona maisha yananichanganya, wewe utanielewa. Wazazi wangu wenyewe kuna muda hawanielewi, walionizaa, wewe utanielewa. Walimu wamekufundisha toka muda mrefu huko darasani, hujaelewa, sasa hizi unahangaika na maisha, utakuja kunielewa mimi? Yeah, mimi mwenyewe nabadilika kila siku. Maisha yanabadilika kila siku.
Okay.
Unang'ang'ana kunielewa mimi itakusaidia nini sasa?
Suzana Johnson ya jambo.
Mzima, shikamoo.
Kodi tunazo, watu wanasema bwana
Kwamba ndo napoa pale.
Unapoa kwa Suzana.
Sasa kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani mimi nikipoa pale? Nikimpa faraja, akinipa faraja, tukifanya sharing ya mahaba, akinipa haba lake, nikampa haba langu. Yaani ni just love. Yeah. Hakuna kilichoharibika. Na mla na nila ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya
Kwani vitu gani wewe unazingatia wakati una date na mwanamke? Yaani unazingatia kitu gani hasa?
Awe tu na uke basi. Ndio kitu cha msingi zaidi kitakachoweza kutusukuma sasa kwenye kufikia kudate. Hicho ndio kinaweza kikawa main key zaidi.
Awe na nini?
Wewe na wewe ni fala. Awe na sehemu ya siri basi. Yeah, kwa sababu hiyo ndio itakuwa inatumika mara nyingi.
Yaani iko tu kinatosha.
Sasa kama haitakuwepo lazima tutagombana siku. Vitu vingine hivyo si anaweza akavipata. Kama ni shepu tunaweza tukafanya surgery. Saa hizi kuna hadi dawa za kuongeza urefu. Kwa hiyo kama ni mnene sana anaweza akafanya mazoezi akapungua. Kwa hiyo hicho naona ni main sana. Pia unene, sio kila muda nitachukia unene. Kuna muda nitapenda unene. Sio kila muda nitapendelea awe na makalio makubwa.
Kuna muda hata makalio madogo, kuna muda mimi sipendelei, alafu mimi sipendeleagi sana hayo manani makubwa makubwa.
Yaani sio mambo yako yale.
Sio vitu vyangu kwa sababu sina inches.
Kwa hiyo wenye wanaopenda vile vitu maana yake nchi zao ni kubwa.
We hiyo kitu unaitafuta nusu saa zima uione. Kwa hiyo sijawa na hiyo energy sana ya kufikia hiyo watu.
Okay. Sawa sawa. Bwana, hivi karibuni kuna moja video ilikuwa na trend sana. Alikuwa anaonekana mke wake na Pastor Tony. Anasema mume wake kuna siku alipuliza mtungi wa gesi ukajaa na gesi ikatumika wiki mbili. Kwa mara ya kwanza unaona ile video, kichwani kwako ulifikiria kitu gani?
Mimi niliamini, kwani wewe ulikuwepo? Unabisha ulikuwepo? Mimi sikuwepo, maanake wanaotuambia ndo wanaotuaminisha. Mimi naamini kabisa inawezekana. Si huwa wanaombea watu wanatembea pale viwete? Si wanaombea watu wanapata waume? Wanaombea watu wanafanikiwa. Gesi ni kitu gani? Si gesi. Kwa hiyo unaona Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu anayewamiliki kina Trump, matajiri wote wako mikononi mwake, Mungu aliyeumba dunia bila hata nguzo, Mungu aliyesema na iwe nuru ikawa, ashindwe kukupa gesi 20,000? Mbona mnachanganya vitu hivi? Hicho ni kitu kidogo sana. Yaani kuna watu sijui Mungu wao wanamuonaje. Ndio maana Mungu kuna muda hashuki kuongea na nyinyi kwa sababu hamna akili. Akishuka hamtaamini. Kama tu hicho jambo dogo tu la mtungi wa gesi mmecomplain kuwa sio kweli. Ndio maana amekaa tu kimya hata haongei na nyinyi.
Ikitokea kwa mfano unamfuata Pastor Tony, kitu ambacho wewe hakijai kutokea kwenye maisha yako kitokee kwa sasa hivi ni kitu gani?
Ambacho kitokea kwenye maisha yangu. Mimi Pastor Tony ni rafiki yangu. Kwa hiyo kuna muda huwa tunaonana sehemu tunazungumza. Yeah, kwa hiyo kitu ambacho natamani kitokee kwenye maisha yangu, almost mimi saizi naishi kwenye ndoto zangu. Vile vitu nilivyokuwa natamani niwe navyo, vyote ninavyo. Vimebaki tu vile ambavyo watu wanatamani niwe navyo, ndo nafanya tu kwa ajili yao niwe navyo basi. Lakini vile nilikuwa natamani niwe navyo, alhamdulillah ninavyo. Naishi ndoto.
Ndoa lini?
Mimi nifunga ndoa muda.
Acha bwana.
Kwani wewe unafikiri lazima ni post pale kuwa nilioa? Nishafunga ndoa muda mrefu sana, ni almost like 9 years.
Pita tu kiongozi, pita tu.
Yeah.
Pita tu. Hamna shida hapa, tutasaini tu, hamna shida.
Sawa.
Kwa mara kitu.
Mimi niko kwenye ndoa muda mrefu. Kwanza hata ukiniangalia tu juu mpaka chini, huoni mimi ni mtu mzima? Sasa mpaka umri huu sijaoa nina shida gani? Ninayo ya kwangu iko nyumbani, naitumia muda wote ninaotaka basi.
Sawa, hujatia nia Iringa huko?
Hapana, siko interested na mambo ya siasa kabisa, hata kuyafuatilia tu sio mfuatiliaji sana.
Lakini unajua vitu fulani vinaenda vipi.
Nasikia ila sijawa na ujuzi navyo sana.
Neno la mwisho kwa kijana ambaye anatamani kuwa Hakika Ruben.
Asitamani kabisa. Yaani asitamani, sio interested sana. Yaani mpaka unakuwa hivyo unaonekana mna asitamani. Behind kuna mambo ya ajabu ajabu mengi sana ambayo
Yapi hayo?
yaani asitamani kabisa. Anaweza akapambana akawa hata yeye mwenyewe tu inatosha. Asitamani, aachane nalo tu hilo swala, akapukuche mahindi huko.
Unawatisha vijana bwana.
Siwatishi, yani wameona tu sehemu ndogo sana ya mimi najitahidi sana kuwaonyesha sehemu zile ambazo nimefanikiwa, sehemu zile zenye success, lakini sehemu zile ninazo haso sijawaonyesha kwa sababu watakata tamaa.
Okay.
Sehemu ninazo haso ni mbaya zaidi kuliko hata mafanikio yenyewe ninayoyaonyesha. Ni ngumu, mimi napitia sehemu ambazo utaweza kutukanwa na social media yote. Mimi nafikiri ni mmoja wa makomedian wanaotukanwa sana. Lakini nipo nao hapo. Wewe utaweza? Uwezi.
Hujafikiria kutumia sheria yoyote kuadhibu kama alivyofanya Asma kwa Juma Lokole na Maima?
Sina hata muda. Niwe nitukane, as long as unaingiza chochote basi uhakika mimi nitakomaa tu, nitajisafisha mwenyewe, lakini as long as wewe umepata hela, familia yako inakula, basi yeah.